الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فأهل السنة السلفيون يبدأون في دعوتهم بأهم المهمات وأوجب الواجبات وأولى الأولويات. أهل السنة والجماعة wanaanza katika da'wa yao kwa mambo yaliyokuwa na muhimu zaidi, wajibu ulio mkubwa zaidi. Yahtamuna bililmi shar'i, wanatilia umuhimu katika ilmu ya kisharia, wanaipa umuhimu ilmu ya kisharia, ilmi alkitabi was sunnah, elimu ya kitabu cha Allah na elimu ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ilman wa ta'lima, kuisoma na kuisomesha. Li'annahu la yunqidhu hadhihi al-umma min al-jahalat wash-shirkiyat illa al-ilm ash-shar'i, illa bil-ilm ash-shar'i المستمد من كتاب الله سبحانه ومن سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Wanafanya hivyo ahlu sunna, wanatoa kipaumbele kikubwa katika ilmu, kwa sababu hakuna lile ambalo litakuwa ni sababu ya kuuokoa umma huu, al-umma al-muhammadiyya, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa ilmu ya kisharia. Hawataokolewa watu katika umma huu kutokamana na mambo ya kijinga, aljahalat washirkiyat wadhalalat, isipokuwa kwa ilmu ya kisharia. Ndio maana ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun wanatoa kipaumbele kikubwa katika da'wa zao katika upande wa kuelimisha jamii ya Kiislamu. Bila ya ilmu jamii ipo katika giza zito totoro. Na ndio maana elimu ikahesabika kuwa ni rifa. Allah subhanahu wa ta'ala akaihesabu kwenye Qur'ani ilmu hii ya dini Kwamba ni rifa, inawainua watu wake. Ilmu ni rifa, kwa maana huwainua watu wake ambao wanashughulika nayo. Akasema subhana, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Anawainua Allah wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu, kwa ilmu zao zikawasaidia katika al-iman wal amal salih. Kwa ilmu zao Allah tabaraka wa taala anawainua darajat, madaraja mengi ambayo hayajui idadi yake isipokuwa Allah, kama walivyosema wafasiri. Al-ilm الشرعي المستمد من الكتاب والسنة, hii ndiyo inayowaokoa watu. Ndiyo maana da'wa yetu ya ahlus sunnati wal jamaa inatoa ihtimam kuu katika ilmu. Zunguka katika misikiti yao, nenda ukague, utazame katika misikiti yao, utaiona misikiti yao amira bidurus, imeimarishwa kwa madarasa, darsa baada adh-dhuhr au darsa baada al-asr au darsa ma baina al-maghrib wal-isha, kwa sababu da'wa yafahamu kwamba kunusurika kwa umma ni ilmu, ilmu ya qala Allah, ni ilmu ya qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hakuna jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amemtaka nabii wake amuombe ziada isipokuwa Allah kamtaka nabii wake amuombe ziada katika ilmu, katika ilmu, si katika mali. Akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wa qur rabbi zidni ilma, sema Muhammad, ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Kwa nafasi ya ilmu. Bali Allah tabaraka wa taala kwa fadhila ya ilmu na kwa ubora wa ilmu akawataja mashahidi wake wanaoshuhudia juu ya upweke wake subhana, na kwamba yeye mutafarrid, amepwekeka subhana bil ibada. Mashahidi wake juu ya tauhid akawataja ni kwamba ahlul ilm, wale wenye elimu. Qarana Allahu shahadatahu bishahadati malaikatihi wa shahadati ahli alilm, akasema subhana, shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi. Hawa ni mashahidi wa Allah. Ameshuhudia Allah ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Shahidi wake wa pili ni malaika. Shahidi wake wa tatu ni wana wazuoni wenye ilmu hii, elimu ya amesema Allah, elimu ya amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni shuhadaullah, mashahidi wa Allah. Allah anawajua wavuvi, Allah anawajua wakulima, Allah anaijua jamii ya wafugaji, Allah anafahamu kwamba kuna mawaziri, Allah anafahamu kwamba kuna wafalme na marais. Aliwafanya kuwa shuhada baada ya malaika ahlul ilm. Ndio maana da'watu salafia, da'watu ahli sunna yatoa kipaumbele kikubwa katika masala ya taalim, kwa kulielewa hili nafasi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio maana watakokuwa na hofu ya kweli, hofu yenye ilmu, kumhofu Allah katika waja wake ni ahlul ilm. Akasema subhana, innama yakhsha Allah min ibadihi alulamau, hakika si vinginevyo wanaomhofu Allah hofu yenye ilmu katika waja wake ni wanawazuoni, ni wale wenye ilmu, ni wale waliomsoma Allah wakamuona kwenye Qur'an, waliomsoma Allah wakamuona katika sunna, katika hadith za mtume wake alayhi salatu wassalam. Ayuha nasu ibadallah, ilmu ambayo ni ihtimam lahu min al-ahammiyati bimakan kwa ahli sunna wal jamaa as-salafiyun, ndio ambayo inamfanya mtu akajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia alivyosema Allah katika suratu Az-Zumar, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Amman huwa qanitun, je ni huyo au ni huyu? Nani katika wawili hawa bora? Juu ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha massa al-insana dhurrun daa rabbahu muniban ilayhi thumma idha khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl waja'ala lillahi andada liyudilla an sabilihi qul tamatta'a bikufrika qalila innaka min ashabin nar amman huwa qanitun. Ameanza kumtaja huyu kwamba wa idha massal insana dhurrun da'a rabbahu, na pale ambapo mwanadamu anapopatwa na lenye kumdhuru, min maradhin au faqrin au kurbati albahr au ghairi, anapopatwa mwanadamu na lenye madhara kwake, yawe ni maradhi, uwe ni ufukara au dharuba za kibahari au mengineyo, daa rabbahu muniban ilayhi, humuomba Mola wake hali ya kuonesha utiifu na kwamba yeye amerejea kwake. Thumma idha khawwalahu ni'matan minhu, kisha pale Mola wake anapompa neema kutoka kwake, kwa maana akamuondoshea lile dhara, akamuondoshea matatizo, akamuondoshea mambo yaliyomzonga na kumtatiza. Nasiya ma kana yad'u ilayhi min qablu, husahau lile ambalo kwa ajili yake aliomba msaada kwa Mola wake. Anakuwa ni mithili ambaye hakupatwa na chochote vile, kisha anaendelea kwenye mambo yake ya ushirikina. Waja'ala lillahi andada, kisha anamjalia Allah ya kwamba anawashirika. Alipokuwa na shida alimuomba Allah hali ya kuwa anamtakasia dini. Dhalla ma kana yad'u ilayhi min qabl, wale aliyokuwa akiwaomba kabla ya tukio hili, balaa hili ambalo limemshukia, mizimu yake, mashetani wake anawasahau. Lakini Allah anapomtatulia na kumuondoshea dhiki, badala yake akampa faraja, ja'ala lillahi andada, anamjalia Allah kuwa anawenza, liyudilla an sabili, jambo ambalo hupelekea akawapotosha watu kutokamana na njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Qul, sema Muhammad, muambie huyu al-ati, tamatta bikufrika qalila, starehe, endelea kustarehe, kutamatta katika ulimwengu huu kwa ukafiri wako huo ufanyao kwa muda mdogo tu. Starehe, tamatta, tamatta, lakini elewa kwamba ni muda mdogo. Qul tamatta bikufrika qalila, kwa sababu maaluka, marejeo yako wewe ukifa ni kwenye moto. Allah akamtaja huyu na matabia yake haya, kisha akasema amman huwa qanitun ana al-layl, huyu tuliyemtaja hapa ni bora au yule ambaye kwamba amesimama katika nyakati za usiku akaonesha utiifu wake kwa Allah, sajidan wa qa'ima, mara amesujudu, mara amesimama, anasali, anasoma, yahdharu al-akhirah, aogopa akhira, wa yarju rahmat rabbih, na anataraji rahma za Mola wake. Yule na huyu nani bora? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema Muhammad, waulize wanakuwa sawa wajuao na wasiojua? Wanakuwa sawa wenye elimu na wasiokuwa na elimu? Anakuwa sawa anayejishughulisha na kutafuta durus, akakaa akaelimika, akautoa ujinga katika nafsi yake, katika hali ya kuendelea kumwabudu Mola wake, awa sawa huyo na asiyefanya hayo? Hawi sawa, hawi sawa. Inma yatadhakkaru ulul albab, hakika si vinginevyo wanaolikumbuka hilo ni watu wenye akili timamu. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, ma takhabbata kathirun minan nas illa bisababi tarkihim al-ulama. Katika hali ya kuendelea kuonesha nafasi ya ilmu na ubaya wa ujinga katika jamii zetu, hawatoanguka wengi katika watu kimaadili na tabia, kiitikadi na kiibada, kisuluki na kimuamala. Hawatopomoka na kuanguka wengi wa watu, isipokuwa ukitazama sababu yao kuu ni kukaa mbali na wenye ilmu, kuwaacha wanawazuoni wakawaachia misikiti na darasa zao. Rujuu ila alulama isma, kurejea kwa hawa wenye ilmu katika hali ya kukaa na kusoma na kujifunza, bali kurejea kwao katika kuwauliza mambo mbalimbali juu ya maisha yetu ya kidini. Kuwarejea hawa ni kinga, isma, ni kinga kutokamana na fitan, ni kinga kutokamana na ashurur, ni kinga kutokamana na albalaya warazaya. Anasema Allah subhana, wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wanapojiliwa na jambo lenye kuashiria amani au lenye kuashiria hofu kinyume na amani, watu wabaya adha'u bihi, hulieneza, hueneza taarifa, hutoa tu, husema pasina kujali mafsada ya tendo lao hilo. Walau radduhu ila rasul, uzuri ulioje lau wangelitaka ufumbuzi wa jambo lao hilo wangelirejesha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tungerejea kwake angelikuwa hai, tukaenda kwa dhati yake alayhi salatu wassalam. Na alipokufa alayhi salatu wassalam, kurejea kwake ni kurejea kwenye sunna. Uzuri ulioje lau wangelirejesha jambo lao kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au kwa wale watu ambao wamekabidhiwa mamlaka ya mambo yao, ambao ni ahlul ilm. Allah tutaka tuyarejeshe mambo kwa ahlul ilm. Bila ya hao mambo yetu yatakuwa shaghla baghla, mambo yetu yatakuwa kwenye zahma, zahma alhayat. Mmeona nafasi ya ilmu, mmeona nafasi ya ilmu na wenye ilmu, ahli alilm. Lakini ayuha an-nas ibadallah, la yati ala an-nas ash-sharr wal-bala illa bitarkihim al-ulama wal-ilm. Shari haitowapata watu, mabalaa kadhalik, isipokuwa kwa kuwaacha wanawazuoni. I'tabir bidhalik bima rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As, يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، وفي رواية ينتزعه من صدور الرجال، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala haiondoshi ilmu yake kwa kuitoa kutoka katika vifua vya wanawazuoni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaichukua ilmu yake kwa kuwachukua wanawazuoni mpaka ifike wakati mahala fulani habakishi hata alim mmoja, hakuna hata alim mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya watu wajinga, juhala, wajinga, kwamba ndiyo mashehe zao, ndiyo wanawazuoni wao, ndiyo marejeo yao. Elewa kwamba kuondoka kwa ahlul ilmi mabalaa yatatufikia. Yani ahlul ilmi wa kweli, ahlul ilmi wa kitab, ahlul ilmi wa sunna, ahlul ilmi wa makarimul akhlaq wa mahasinul a'mal, mpaka ifike wakati lam yubqi alima, habakishi hata alimu mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya watu wajinga, hawana ilmu, hawana maarifa, kwamba ndio wanawazuoni wao, ndio mashekhe zao. Wataulizwa hawa masaili mbalimbali ya kidini, faaftau bighairi ilm, watajibu, watatoa fatwa pasina kuwa na ilmu. Madhara yake fadallu, watapotea wao, wa adallu, na watawapoteza wenzi wao. Bala shari haituji illa bidhahabi alilmi wa ahlihi, kuondoka kwa ilmu na watu wake. Wakiondoka watu wa ilmu, ikiondoka ilmu, hadith wala haraj, zungumzia unavyotaka juu ya mabalaa katika umma. Kwa nini limeegemezwa jambo kwa wasiokuwa wenyewe? Limeegemezwa jambo kwa wasiokuwa wenyewe. Subirini maafa. Ayuha nnas ibadallah, ahlu sunna as-salafiyun yahtamuna bililmi li'annahu sabilun ila aljanna. Ahlu sunna wanatilia maanani sana jambo la ilmu, jambo la ilmu kwenye misikiti yao kusomesha.
Wanalitilia hili maanani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ilmu ndiyo njia ya peponi. Haya ni maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam katika hadith aliyoitaja al-Imam Tirmidhi na al-Imam Abu Daud As-Sijistani kutoka kwa Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amemsikia Rasul alayhi salatu wassalam akisema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, na kwenye riwaya sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, atakayepita njia akadhamiria kwa njia yake hiyo aliyoikamata anakwenda mahala kwenda kutafuta ilmu. Usiwe jahil ukaridhia juu ya ujinga wako, usiwe hivyo. Usiangalie rika lako wala umri wako. Kuna aliman au mutaalliman au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlak. Kuwa mjuzi au mwenye kujifunza au msikilizaji, kuwasikiliza ahlul ilm. Usiwe ni mtu wa fungu la nne, utaangamia. Utaka pepo, pepo ina njia zake. Katika njia za pepo ni al-ilm. Anayepita njia kwa lengo la kwenda kutafuta ilmu, imma darasani, msikitini, au kwenye markaz au kwenye kadha, anakwenda kutafuta ilmu. Rasul al-Karim anasema alayhi salatu wassalam, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Allah, mtu huyu aliyeinua mguu wake mosi, mguu wake pili kwenda kutafuta ilmu, atamsahalishia njia itakayomwelekeza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, ahlu sunna as-salafiyun yahtamuna bil ilmi li'annahum bihajatin ilayhi. Ahlu sunna wanatoa kipaumbele katika masala ya kutafuta ilmu na kuisomesha ilmu, kwa sababu wao ahlu sunna wanaihitajia ilmu. Fahum alwaqifun fi wujuhi ahli albatil min ash-shi'a was-sufiyya wa ahli at-tahazzub, fahum yahtajun ila an yatazawwadu min al-ilm kay ya'rifu shubaha al-mubtilin liraddaha bil adilla. Wanatafuta ilmu na wanatoa ihtimam kuu katika ilmu, kwa sababu wao wanaihitajia hii ilmu, wanaihitajia hii ilmu kwa sababu wao ndio waliosimama kidete dhidi ya nyuso za watu wa batil kwa sampuli zao, wawe mashia, wawe ahli tasawuf au wawe ni ahli tahazzub. Wanahitajia ilmu ili wazijue shubha zao, hoja zao tata watu hawa wa batil, ili wazijibu kwa dalili. Bila ilmu huwezi kuyafanya hayo. Ndio maana Sheikhuna al-Imam al-Allama Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullah katika nasaha zake alikuwa akisema, usi ikhwani ahla sunna barakallahu fihim ay yatazawwadu min al-ilm. Na wahusia ndugu zangu watu wa sunna wachukue hazina ya kutosha katika ilmu, hata yaruddu ala almubtadi'ati ala basira, ili wawajibu watu wa bid'a zao kwa misingi ya ilmu. Na ilmu ni qala Allah, ilmu ni qala Rasulullah, kama walivyosema ahlul ilm. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.